Sarafina bana, waga kuna kanuni moja inasema kwamba ishi kwenye mfumo. Kama hautaki kuishi kwenye mfumo, basi tengeneza mfumo wako.
Usi. Unajaribu kusema nini?
Yaani kuna mfumo unakuta imewekwa, si ndio? Kama unahisi kwamba hiyo mifumo haiko sawa, tengeneza mfumo wako. Na kama mfumo wako ukikushinda, rudi kwenye mifumo ya watu wanavyoishi.
Tuende kwenye point.
Yeah. Showbiz ni moja kati ya vitu ambavyo vinaunda entertainment industry kwa ujumla. Unawezekana ukawa performer mzuri, ukawa msanii mzuri sana, lakini kama hauna showbiz, kwa namna moja ama nyingine kuna kitu fulani hivi mashabiki zako wanakuwa wanakikosa, kwa sababu sio kila siku utaachia ngoma. Watu wanahitaji kupata matukio, lifestyle yako kwa ujumla. Hiyo ndio definition ya celebrity. Umeelewa?
Sasa kwanza Ricky, nipe tofauti ya showbiz na kiki.
Kiki. Kiki kibongo tu tumetafsiri kwamba ni kiki, ila showbiz ndio kiki zenyewe hizo. Sawa, kwangu mimi ninavyoelewa.
Thank you. Na inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kwenye entertainment industry kwa sababu mfano kama unafanya music, huwezi kuwa unaachia ngoma kila siku. Sasa watu wanakuzungumzia kwenye nini? Lifestyle yako, msanii package, msanii anachokula tu ni content. Msanii anadate naye tu ni content.
Kwa hiyo hizi idea za unaenda sehemu fulani unaposti Instagram, unaenda sehemu fulani umekula kitu fulani, unamdate fulani unaposti Instagram, so zinawahusu watu ambao wanafanya music,
Ni entertainment kwa ujumla, sio music tu.
kuigiza, wachoraji, waigizaji.
Kuigiza, entertainment industry kwa ujumla. Sasa naona sasa hivi Rayvanny amekaa kwenye mfumo sasa.
Sasa hivi ndo unaona kama amejipata, lakini alianza muda kidogo.
Hapana, mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba hawajawahi kuonekana wako interested sana na lifestyle ya dramas kwenye mitandao, Rayvanny yupo.
Ha. Ricky, unakumbuka?
Since yupo WCB hakuwa mtu wa hivyo.
Okay, lakini mimi nakumbuka
Since yupo WCB Rayvanny hakuwa na quarrels zozote, hakuwa na vitu vyote, lakini baada ya kutoka WCB tunaona
you call it kwalo, we call it showbiz. Unakumbuka I love you daddy. Nini sitaki bana.
Tunazungumzia hili. By the way, mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina. Tunajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo Rayvanny kwa sasa amekubali kukaa kwenye mfumo wa entertainment industry jinsi ambavyo inataka. Tunafahamu Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao muziki wake peke yake ndio ambao umefanya sisi tumfahamu. Sio mtu wa drama drama kabisa. Since anatoka na Faima kulikuwa watu wanasema, ila yeye mwenyewe alionekana kabisa sio mtu ambaye anapenda drama, sio mtu ambaye anapenda quarrels na mtu. Kwa mara ya kwanza tunamwona Rayvanny ana shida labda na msanii fulani, shida na msanii fulani. Amekuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa ni mtu fulani ambaye anafanya muziki wake tu na muziki wake unaenda. Lakini tunaona Rayvanny baada ya kutoka WCB sasa hivi naye amekaa kwenye mfumo kwamba hapa nikiendelea kukaa kimya hivi nitegemee kuachia ngoma kila siku.
Kwa nini Ricky unaiskip ile ya Paula? Yaani unaitoa kabisa kama
Paula sasa hapo ndo tayari Rayvanny ashakuwa kuhusishwa kutoka WCB.
sasa alikuwa bado hajatoka WCB, lakini
No, tayari story ya Rayvanny kutoka WCB ilikuwa tayari kabisa.
ilikuwa tayari, lakini kisheria kabisa ilikuwa bado yuko chini ya WCB, kwa sababu ili atoke lazima alipe.
Yes. Lakini sasa naweza nikasema alikuwa, unajua unapotoka kwenye management, sawa, sio kwamba unakurupuka tu asubuhi natoka, ni procedure. Kwa hiyo alikuwa anaandaa mazingira ya namna ya kutoka, maisha baada ya kutoka WCB, ataishi katika mfumo gani, mwisho wa siku awe midomoni mwa watu, awe kwenye vitu fulani na fulani na fulani na fulani.
Okay.
Na ndio drama tukaanza kuziona hapo. Achana mambo ya Faima kipindi yuko WCB, umeelewa? Achana mambo ya Faima kipindi kile cha nyuma kabisa.
Kipindi kile ilikuwa penzi tu la kawaida.
Ilikuwa pensi la kawaida in which kwamba kama nilivyokuambia kwamba msanii kuwa tu star, chochote unachokifanya ni content, sawa?
Ni content.
Sio inawezekana wewe usiipende ikawa kuwa showbiz, lakini ikawa content kwa watazamaji au mashabiki zako. Ndio penzi la Faima na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Mfano ukizungumzia penzi la Kajala na Harmonize, ile ilikuwa ni nje ya content zaidi, kwamba watu walikuwa wanataka content, ila wao wenyewe walikuwa ready kutengeneza content kwa ajili ya watu. Umeelewa? Ndio showbiz tunaita hiyo. Leo amefanya hichi, kesho amefanya kile. Lakini Rayvanny alikuwa
Si ndo zile za kina Mama Tifa?
Rayvanny alikuwa ametenganisha kabisa familia yake na muziki wake. Angalia vizuri kabisa, hajawahi kuassociate familia yake na muziki wake. Drama za Faima zimekuja baada ya masuala ya Paula. Haya unasema kwamba Rayvanny hapo sasa yupo kwenye mchakato wa kutoka WCB.
Sasa Ricky, hapa tuelewane kitu kimoja. Hizi showbiz unazozitaka wewe ni kwamba mtu awe hana story tofauti na kuipenda familia yake au vipi? Kwa sababu showbiz ukishaileta familia yako kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoposti Faima kinatumiwa Dhidi ya watu wanaohusishwa kutoka kimapenzi labda na Rayvanny?
Ninachokimaanisha mimi, kwa Rayvanny yeye hakuwa ready, sawa, kutoa baadhi ya info, ila watu wanazitafuta info kutoka kwenye familia ya Rayvanny. Mfano, kuna wasanii mfano kama Diamond, labda Harmonize, akiwa anataka kufanya kitu chake, kuna drama fulani zinatokea kwanza ndio jambo lake linatokea. Au akiwa na project fulani, kuna kitu fulani kinatokea, ndipo na yeye anakuja kuachia kazi yake.
Lakini let me tell you one thing.
Lakini kwa Rayvanny unakuta yani Faima tu amepost, mfano amepost jambo lake. Wewe kwa sababu unamjua tu Faima, kwa sababu sana date naye, iko wazi kwamba wewe date naye, lakini niambie ni mara ngapi umeona Rayvanny anacheza na Faima wanafurahi kwa pamoja, au ni mara ngapi umeona Rayvanny katika mitoko yake yupo na Faima?
Kwa sababu ngoja. Ricky, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona tena na wewe hii inakuhusu. Unaona Rayvanny alipopata mtoto, yule mtoto ana account ya Instagram.
Yeah.
Zile ndo showbiz zenyewe. No, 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 let me tell you one thing.
Rayvanny amtumii mtoto wake, nyinyi kumfahamu mtoto wake.
Ricky, yani hapo tuelewane.
Unajua bwana showbiz?
Kwa sababu ngoja nikwambie, kama alikuwa anataka kuweka familia yake mbali na kazi yake, asingeiweka kwenye miti, asingeiexpose.
Bwana mtazamaji wa Rick Media, mimi nataka ushow u drop comment yako hapa. Diamondplatnumz ni mara ngapi tunamuona akiwa anamtumia Tiffah, hata kama sio direct, au Tiffah na post akiwa anacheza nyimbo za baba yake, au anafanya chochote kwa activity ya baba yake.
Jayden alikuwa anafanya hivyo pia.
Lakini ukiangalia kwa Jayden, hapana bana.
No, no, no.
Rayvanny ametenganisha sana familia yake.
Ricky.
Wewe unamjua mama yake Rayvanny?
Ricky. Mama, tena mamake Rayvanny.
Kwa sababu unamjua umetoka Mbeya na wewe.
No, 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 no. Yaani sio hivyo, ila ni kwa sababu mama yake ni tofauti na miziki hii ambayo inafanyika.
No, serious. Kwa sababu umetoka Mbeya. Ndio, lakini okay, ushamwona Rayvanny, okay, this is my mom, unajua zile. Haya, Rayvanny ana dada zake, ana kaka zake, hana ndugu zake, ushaona?
Let me tell you one thing, Ricky. Mimi na wewe tunapishana sehemu moja ambayo ni ya kuelewana. Rayvanny nafikiri hivi. Kwanza yeye ni wa mkoani Mbeya.
Kwamba ni mshamba.
Mbeya sisi Ugonile, Ugonile, you know that Green City, you know.
Yeah.
Kule mambo haya sisi tukionaona kwa wenzetu ndo tunayapenda, tunayajia huku. Lakini kule kwetu sisi hatuna kawaida hii. Lakini ukimwona Mama Diamond,
Naye mbona ni wa Kigoma, si ndio?
si bana, si ameishi sana da.
Mimi naweza nikasema
Mama Harmonize, wewe unamuona kwenye showbiz za Harmonize.
alikuwepo katikati hapa.
Alikuwepo, alishindwa bro. Hii tunazungumzia mtu mwenyewe na familia yake ambayo anaileta.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba makuzi ya nyumbani, mizizi ya nyumbani, sehemu uliyotokea inaweza ka reflect maisha ya msanii baada ya kutoka.
Yes, exactly. Hicho ndo nachojaribu kukwambia kwamba usije ukasema Rayvanny eti kwa sababu familia yake eti mama yake hajulikani.
Lakini pia hata elimu ya Rayvanny pia, Rayvanny hajasoma sana, lakini mtu ambaye mwenye exposure, eh? Yani hajasoma sana, yani sio mtu ambaye amesoma sana, ni form 4 kitu kama hicho. Lakini mtu fulani ambaye ana understanding, ukimwangalia the way anavyoongea Rayvanny, makuzi ya nyumbani, amelelewa kwenye mazingira ambayo kuna vitu ukivifanya unaona aibu.
Ni makuzi.
Hata mimi mwenyewe mfano, kuna vitu siwezi kuvifanya kutokana na mazingira ambayo nimekuwa nyumbani, nikikifanya kwanza mara mbili, labda kielimu kidogo.
Sawa,
Hizo ni mbona kama kibiusho sana.
Ricky, yani sisi tunataka tukuone umekula pile, tumekula tattoos. Yani
Mimi hivyo vitu siwezi kuvifanya. Kwa hiyo timizi nyumbani.
unaweza? Unaweza?
Lakini ninavyosema sasa hivi Rayvanny amekaa kwenye mfumo.
Ndo nataka nikwambie kwamba mimi na wewe tunapopishana ni sehemu ndogo ambayo tunatakiwa tupatane. Ni kwamba na mimi nataka nikazie hapo hapo uliposema wewe kwamba
Wewe unakubali Rayvanny amekubali kukaa kwenye mfumo wa dramas au hajakubali?
sasa ukisema dramas hapo ndo sawa. Maigizo maigizo hayo hapo.
Showbiz hizi, si ndio?
Unajua showbiz ni una
Sasa hizo drama unazozisema ndio showbiz zote ziko huko ndani na wewe.
okay, kama ndo drama.
Showbiz ni lidude likubwa. Drama ni moja kati ya vitu viko kwenye showbiz.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakifikiria. Rayvanny alikuwa WCB, si ndio? WCB alikuwa chini ya. Sasa hivi yeye ni CEO. Bro, kama wewe hawakuzungumzia usitegemee kama wasanii wako watawazungumzia.
Na ndio maana mimi nasema Rayvanny amekubali kukaa kwenye mfumo. Yaani kuna vitu viwili nilianza kauli yangu kwamba kama hautaki kukaa kwenye mfumo husika, basi tengeneza mfumo wako.
Kwa hiyo wake umebuma.
Rayvanny kwa mfumo wake imeonekana kwamba ni ngumu kwa nature ya industry hasa ya Tanzania. Mfano, kwa nchi kama Marekani, msanii kama Kendrick Lamar anaweza kakaa mwaka mzima asipost chochote Instagram, asifanye chochote, asiachie album, asiachie ngoma, lakini akija kuachia ngoma Ndani ya mwaka mmoja huu ambao amekaa kimya, anakuja kupokelewa kwa ukubwa na anapata mafanikio makubwa.
Nafikiri
Lakini kwa Tanzania hakuna msanii ambaye anaweza kaa rais. Alikiba aliweza kukaa miaka 2 akaja kurudi kwa nguvu kubwa sana, umeelewa? Na by that time kulikuwa kuna competition kubwa ambayo alikuja kipindi ambacho Diamond na yeye alikuwa anahusishwa, umeelewa? Kulikuwa kuna two hizi antagonistic, wanasema antagonistic, sawa, kwamba huku Alikiba huku fulani, Diamond alikuwa hana mshindani hapa katikati, ndio Alikiba akaja wakaanza kumshindanisha. Alikaa miaka hii miwili Alikiba kimya,
Anasema mfalme kaja kufuta kiti vumbi.
Akaja kurudi na Mwana, si ndio?
Mwana, yes. Man Water alifanya kazi kubwa sana.
Man Water akafanya kazi. Sasa ukija kwa upande wa Rayvanny, yeye sasa hivi anachojaribu kukifanya ni kwamba lazima nizungumziwe. Angalia vizuri issue ya Paula, sawa, kipindi mpaka zile video za kwenye gari zinavuja, wakiwa na kiss, wanafanya romance, umeelewa?
Lakini unajua Ricky, nataka tu niweke kitu tu hapo hapo unapoongea.
Yaani malizia babo.
Kila hatua ya maisha yako unayoipiga unapata washauri wapya.
Wapya.
Niamini mimi. Kwa hiyo the more ana grow, the more anakutana na watu ambao wako wise kwenye entertainment industry. Kwa hiyo wanamwambia sasa, kama wewe unataka uwe twambombo tununu kwenye shughuli ya muziki, hiyo utashindwa baba, utarudi Mbeya ukalime viazi.
Lakini pengine hiki ndicho ambacho kinafanya mashabiki ukiangalia kwenye posti nyingi ya drama za Rayvanny, watu wanaona kama ah, we nawe we hivi, ah, we nawe, kwa sababu hawajamzoea kwenye hiyo hengo.
Watamzoea tu. Wewe ulikuwa unajua kalipa bilioni 1.
Nimeona Rayvanny issue ya Harmonize, Rayvanny kaja kucomment naye pale issue. Yaani sasa hivi ile uoga fulani, sio niseme ni uoga, sijui ile aibu fulani imeondoka. Imefika muda sasa ni kama vile mtu ambaye umezoea kupewa kila kitu nyumbani, baba amefariki, mama amefariki, alafu wewe ndio mkubwa, kuna wadogo, inabidi ujitafutie.
Sasa unatakiwa ukajitafutie.
Kwa hiyo kuna misingi fulani kama ulikuwa hujawekewa siwezi kufanya kazi fulani kwa sababu baba alikuwa anakuletea chakula. Sasa unaona kabisa kwamba no, mzee hapa nitakufa maskini.
Kwani wewe unaona ni sawa au anapoteza?
Kwangu mimi it's okay, kwangu mimi ni sawa, japokuwa kwa mashabiki zake ambao walimzoea katika mfumo ule, anachokifanya sasa hivi ni kuwabadilisha mashabiki zake kuja katika lifestyle yake mpya ambayo hapo awali alikuwa aishi, in which mimi naweza nikasema ni sawa kabisa kutokana na nature ya entertainment industry hasa ya East Africa na Africa kwa ujumla. Yani sio East Africa na Africa kwa ujumla, kwa sababu duniani ukiangalia hata issue yake mfano juzi na Harmonize imeandikwa Kenya kwenye blogs mbalimbali, Nigeria, wapi wameandika Rayvanny versus Harmonize, Rayvanny ni Harmonize, in which sio rahisi kupata hiyo mileage.
Duniani. Oh, I like that.
Atafanya nini kingine? Okay, tunasikiliza nyimbo zako, tunakuzungumzia kwenye nini?
Lakini kwa nini tufike mbali kwa sababu ya kugombana? Kwa nini tusifike mbali kwa sababu ya tuzo?
Na sio kugombana. Inawezekana nyinyi mnasema kugombana. Nikupe mfano, umeona kama mfano wa Wizkid na Davido, wamekuwa siku nyingi kwa roza hapa na pale, lakini leo hii Wizkid kutangaza kwamba baada ya tour yake ya Made
Uliwahi ona wanatupiana maneno hivyo, Ricky?
wao kama wao wamekuwa wakipigana shit nyingi sana, in which sio direct kifo, lakini sometimes hizi team yani walikuwa ni watu ambao walikuwa hawaelewani. Katika watu ambao kama juzi kati umeona Burna Boy na Davido, Burna Boy na Davido washarushiana sana maneno. Sawa, Burna Boy na Wizkid juzi kati wametambiana sana. Unajua zile walikuwa washikaji, imekuwaje?
Unajua,
Tutakuja kulizungumza hilo. Turudi kule kule kwamba Mwamba ameamua kwenda sawa na mfumo. Anarudi katika it's okay.
Which is okay as you said.
Ndio maana tunasema kwamba amekubali kuishi kwenye mfumo. Si ndio discussion au watazamaji wa Rick Media wamesemaje? Si wewe, okay, tuwaletee wenzetu nao waje kuwaona hii swala.
Sasa mimi unaponichanganya unaposema zamani yani alikuwa kama maziwa mgando, yani ameganda, ameganda.
Kwani ni uongo?
Wewe Ricky
Zamani Rayvanny alikuwa aishi kwenye haya maisha, amekubali kwenda kwenye njia au kwenye mfumo.
yani wewe natamani hata nimuongeleshe Mo. Yani iko hivi, kitendo cha mtoto kuzaliwa anafunguliwa account eti Jaydan anaposti happy birthday mama. Hizo ndo drama, ndo showbiz zenyewe. Yani ingekuwa anaiweka familia yake mbali.
Lakini kwa sasa hivi zimezidi. Sasa hivi zimezidi. Sasa hivi zimezidi.
Yes, hicho ndo nachokisema, lakini sio kwamba alikuwa afanyi.
Basi kwa Rayvanny, hebu tuambie hapo mashabiki wa Rick Media.
Eti mtoto kafunguliwa account, wewe angemweka mbali kabisa.
Ngoja kwanza Sarafina. Kuna comment box. Mashabiki nao naona. Sawa, wataweka comment yao hapa. Rayvanny ameongeza showbiz au ameanza showbiz?
Au ndo ameanza. Mikaongeza tu, mikaongeza.
Kwangu mimi ameanza showbiz, in which ni vizuri naona na wala haina shida.
Kwangu mimi kaongeza.
Kwangu Rayvanny ameanza showbiz. Sasa hivi tutajua kila kitu cha Rayvanny.
Tumeshaonyesha nyumba yake, akatuonyesha ukuta nyumba yake, akatuonyesha studio ukuta, tuliona ukuta nyumba zake, apartment zake alisema zile, sawa.
Ni mrefu, eh?
Tumejua amelipa shilingi ngapi.
Kwa nini alisema? Sema apartment zake.
Amesema kwani tumeziona kwamba tumehakikisha gani kama ni zako. Kwa wasanii sasa kuonyesha tu vitu.
Ah, wewe tu kaa na neno lake.
Mbona wasanii wengi wanaonyesha nyumba zao wakati nyumba amepanga? Zile nyumba za kupanga anazionyesha kama za kwao. Mtu kutoka nje, mtu akitoka nje sasa sema mtu nyumba ya kwake.
Unawalipia kodi Riki?
Hivi mfano Harmonize anavyoishow nyumba yake au Diamond anavyo snap vile.
Kwa sababu kwa kipindi anachokaa ni yake.
Ehe, sawa, anavyo snap kwa msanii ambaye yuko nje sana naamini kwamba nyumba ya mwana hii. Umeelewa ndo nyumba yake. Lakini sisi tunajua kwamba hapo wamekodi, si ndio? Sasa hivi tumeona vitu vingi sana. Tumejua pesa ambayo amelipa WCB kupitia Showbiz hizo.
Kwa hiyo unataka na mimi nikuulize, are you sure amelipa hiyo pesa?
Ndio amesema sasa. Harmonize alisema milioni 600, naye amesema 1.3 billion amelipa.
Ya, inabidi tutembee nayo hiyo. Rayvanny ana pesa nyinyi.
Tutajua vitu vingi na kuhakikishia. Na nawaza akiingia kwenye mahusiano tutajua kila kitu.
Ah, hivi uko single kwani?
Hajawahi kutuonesha mpenzi baada ya kuachana na Paula.
Basi Showbizz hajaianza vyema.
Hajaanza busy. Sasa kama anapokaa, subiri project utaona. Subiri project mtaona.
Kwanza Paula ana gari la pinki.
Kabadilisha rangi, kabadilisha rangi.
Ndio kabadilisha.
Mara papo umerudiana.
Safi tu. Mambo yaende.
Ndio mambo ya Showbizz bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Monsul. Tuambie wewe kwenye comment box hapo chini, Rayvanny ameanza au anaendelea kufanya Showbizz? Amekubali kukaa kwenye mfumo au
Alikubali tangu mwanzo.
alikubali tangu mwanzo?